Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Wakati tunaelekea kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, Wema Sepetu mnakumbuka aliyafanya sherehe ya iftar nyumbani kwake na alialika mastaa mbalimbali akiwemo Hamisa Mobetto, Zamaradi Mketema, Aunty Ezekiel na wengine wengi. Lakini pia wakati huo huo wao wakiendelea na ile shughuli ya iftari, upande wa pili Gigi Money alionekana akiwa klabu na Tunda na walikuwa na maongezi ongezi fulani. Nilishawahi kuwaletea hiyo story hapa, kama unanifuatilia hapa utakuwa unajua hicho kitu. Lakini leo kilichonifanya nikaja kuizungumzia tena hiyo story ni povu ambalo amelitokwa Gigi Money mapema ya leo akiwa ameliindicate kwake Wema Sepetu, kwa sababu Wema Sepetu siku hiyo ya shughuli yake alikuwa amemwalika Gigi na baadaye akaona video ya Gigi akiwa na Tunda kwa Snapchat yake, akampigia simu na kumzuia asiende kwenye shughuli yake akidai hajapenda kumuona na Tunda na kwamba ni mnafiki, kama yeye ni rafiki yake asingeweza kuwa karibu na Tunda kwa sababu Wema Sepetu ni legend na vitu kama hizo. Sasa kile kitu kilimkera Gigi, sikujua siku hiyo alimwambia nini Wema Sepetu, lakini leo ndo rasmi ameamua kumtolea uvivu na akatokwa povu zito sana, akieleza kinagaubaga kwamba hana ustaa wowote. Sasa icheke exclusive kabisa kutoka kwake Gigi, povu la Wema Sepetu.
Mimi star, star gani mbwa wewe? Star, star wenye star mnafiki, star mbea, eti star anapelekeshwa, star anaogopa kuachika. Sasa star gani? Star unaogopa kuachwa? Star umeumbiwa kuumia tu. Wewe mna unatulia, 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 mwanaume umeomba umemzaa, unatulia nini? Mimi star, star unaogopa skendo, star unajificha, star gani? Wanataka chapati kweli? Kwa mimi naenda kula chips, mume wangu kaniandalia leo, ilikuwa zamu yake, kaniandalia jioni zamu yangu. Haya, sisi ndo mastaa bwana. Good, pole. Bye jamani, jamani, bye. Anasema Gemini ya mbona kama unamsema Simseme mtu yoyote, nimsema hata huko hayupo, nimemsemea. Wangu ni tofauti sana. Kwa hiyo kwamba nile mseme tu kwa nini? Kwa ajili ya jamani, Zula siku yangu na mtu namsema na hata hamwezi kumzania Mswahili, sijawahi kuona Mswahili sana. Kwa nini Zuchu? Zuchu wa kusema saizi au kupewa hongera jamani? Tuzo tano mchezo. Ni msemi Zuchu. Hata aimbi huyo mtu. Bongo movie sijui huko. Kwa nini? Hmm? Mm. Mm. Kwa nini mseme huyo Chuga? Why? Mziki una hela sana. Mm. Ndio una hela, lakini sio wote wanapata au wote zinawafikia. Mziki una pesa, lakini mziki ndio unaongoza kwa matapeli wengi. Yaani mziki unaweza kushangaa anaimba mwingine, anaingiza hela mwingine, anayeumia mwingine, anayetunga mwingine. Mziki una utapeli mwingi sana. Yaani kibongobongo mziki haujanyooka bado. Bado yani sana. Hmm? Muone chips mayai na mtaka muone. Chips ya nyumba ya kaa. Na chini. Ila jamani, katika kitu sasa hivi naomba tunaweke warning kama mnarekodi mrekodi, kama mnaacha acha mtu. Yaani tualikane kwenye shughuli, lakini sipendi shughuli za wanafiki. Sipendi mtu anakualika kwenye shughuli au mtu baadaye anakaa anakualika hapo anawaza kwamba ukienda Utatrendi kuliko yeye. Anza kukupigia eti baby usinyokonyoko nyokonyoko. Watu siku hizi hatuna muda. Na mimi siku hizi yani mtu unaona kabisa ni mimi na wewe tunaigiziana, usiniektie kwa sababu mimi maigizo sio mwanangu yani. Nimeshindwa kuigiza Bongo Movie, nitaweza kuigizia wewe? Kwa unaona kabisa hatuwezani, usiigize ushoga, usitake ukaribu. Kwanza mimi ndo sina rafiki star na sitaki watu wote unaona nao nimewakuta mjini jamani. Nimetoka kwetu huko Kurasini na jina langu, shobo zenu wenyewe za kujifanya I like what you are doing, I like what you are doing. Sija kumwambia mtu I love what you are doing mimi. Yaani nimeanza kuona mnadu tangu niko shule. Ko I'm like I'm pure heart. I don't need to be friend with anybody. Yaani sitaki ushoga kinafiki. Yaani ukisikia nimekusema jua tu ya itakuwa sababu Gigi sio mwanangu. So once kuja like you're my friends, umenisema babu wewe unasema na Google wewe. Itakuwa mimi bwana. Mimi kutana na faili lako nafumua na chamba na sengenya tena vibaya mna ukikutana na langu fumua chamba sengenya. The world is yours bro. So tunaanza kupigana masimu like yo, unajua nimesikia mwenisema hivi. I thought mimi ndugu yako sikuseme wewe. Yaani wewe unategemea mimi sikuseme nikae eti unasema eti nimekaa eti na michips mdomo. Hapana. Hakuna. No. Watu wanakubomoa mimi nakuzindika kama ndizi. Hapo hapo. Naenda kuonekana mbaya. Yaani huja kusikia na Gigi alikuwepo kati watu kusema unakuja kwangu mimi. Yaani Gigi ulikuwepo na ye. Tena sikusema nilibomoa. Wewe unatakaje? Unataka kuniua? Mm? Unataka nini yani? Because one thing about people, wanataka kuzoea ingia kwenye maisha yako kujua ku control bro. Kuna motherfuckers to be controlled, not my head. My head is big head, dick head. Mastaa sijui rafiki star sijui reunion, hamna big blaza hapa. Michongo kufanya huko sasa hivi, kama nina shughuli nitakayemwalika wewe akija baridi, sina cha kuumia, sina sijui fulani yeye kwenye shughuli yangu nilienda kwenye yake, yani kwanza sijai kuumia, wewe uje usije baby. Ah, kanye mbele bwana, kama maana kaburi lake hakuna mtu alikupa kasikika eti hapa ilikuwa sehemu ya Gigi Money akazikwa, hakunaga. Nimekaka chapati niweza kumnyenyekea mtu eti kisa sijui legend. Legend gani? Una nini? Ukinionyesha hate, I'm good on hate too. Ukinionyesha love, I'm good on love too. But yo, I don't like someone manipulate me. Bullying, sijui my when you bully my head. Au mtu ananiambia sitaki kukuona. Who the fuck are you bitch? Maisha yako yenyewe hayataki kukuona. I can swallow things, but I don't take bullshit. And once upon a time mtu anakuwa anajifanyia adui. Forever I keep you on that side. You're not my friend.